Manjano kwa sababu ya soko la Manyema sisi tumefukuzwa pale. Huko tulikuwa tuko barabarani, tulikuwa katika eneo sahihi, lakini tukafanyiwa mambo ambayo hayana maana, tukafukuzwa bila sababu. Tunaomba msaada wako baba, tunateseka. Tunaomba
Majibu.
tunateseka, mzee umri wangu sio kuteseka huu.
Ndugu Katibu Mkuu, kwanza naomba nichukue nafasi hii kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusema hili ambalo wamama hawa wameliwasilisha kwako. Manispaa yetu ya Moshi kupitia mapato ya ndani ilitenga fedha kwa ajili ya kukarabati na kujenga soko la Pasua ili liweze kutumika kwa ajili ya biashara ya samaki. Sehemu ambayo wanaoisema ambayo walikuwa wanafanyia biashara ilikuwa ni sehemu ya chini ambayo hata kiafya ilikuwa sio sehemu salama, lakini manispaa yetu kupitia katika baraza la madiwani na vikao mbalimbali iliidhinisha fedha takriban milioni 250 kwa ajili ya kufanya ukarabati katika soko la Pasua, lakini pia na kujenga vyoo katika maeneo mengine ili wafanyabiashara hao waweze kufanya biashara katika maeneo ambayo ni salama na mazuri hata kiafya. Pale ambapo walikuwa wanafanya biashara ni sehemu ya chini, hakuna miundombinu yoyote ambayo inaweza ikasababisha wao wafanye biashara katika mazingira yale.
Eneo hilo linaweza likatengenezeka likawa la kisasa au hapafai kabisa?
Zilipatikana fedha, kama zitapatikana fedha kutengenezwa vizuri, kutajengwa soko la kisasa katika hilo eneo.
Kwenye hilo eneo, na hilo eneo linafaa kwa matumizi ya biashara.
Hilo eneo linafaa kwa matumizi ya biashara, lakini kwa mazingira ya sasa halifai mpaka pale miundombinu ya pale itakapotengenezwa.
Itapotengenezwa. Linahitaji shilingi ngapi? Mmeshakaa mkurugenzi mkafikiria? Subirini, subirini, subirini.
Mheshimiwa, bado hatujafanya hiyo budgeting, lakini tunachukua hilo, tutafanya budgeting kujua kiasi kinachotakiwa.
Sawa, sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe ndio kamisa wangu, mimi nakuachia hili jambo.
Ndio. Sawa sawa.
Simamia ndani ya wiki moja, wataalamu wafanye tathmini ya hilo eneo, kama linafaa kwa ajili ya biashara, wachore michoro tupate gharama ya hilo eneo kwa ajili ya kulijenga soko.
Ndio.
Mimi ninategemea baada ya wiki moja wataalamu wako ambao najua wana uwezo huo wakituletea kupitia wewe mwenyewe, sisi tutasaidia kusukuma hiyo fedha ya kujenga soko hapo hapo ifike. Nihakikishie kwamba hapo panafaa kwa ajili ya biashara. Kama hapafai ni jambo lingine, na nihakikishia panafaa kwa ajili ya biashara, si ndio? Basi niachieni, waache wachore waniletee, alafu wakikamilisha mimi nitasukuma hiyo fedha ije hapa kwa ajili ya kujenga hilo soko. Sawa, tumeelewana? Haya, asanteni jamani, tunawashukuru sana. Kikubwa sasa, jitokezeni kwenye sensa ili tuwajue idadi yenu na kazi mnayofanya. Kazi yetu sisi iwe kuleta fedha za maendeleo.
Elimu ufunguo wa maisha, tuwape watoto elimu. Leni watoto kwa njia ipasayo, nao hawatasahau.
Habari njema kwa wazazi wote na walezi wote. Twiza English Medium Pre and Primary School iliyosajiliwa kwa namba EM 19299 inatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2022. Tunapenda kuwatangazia wazazi na walezi wote wenye watoto walio na sifa za kujiunga darasa la kwanza, la pili na la tatu, na masomo ya awali tunaendelea kupokea kwa muhula wa masomo kwa mwaka 2022. Shule ipo mkoani Songwe, wilaya ya Momba, mji wa Tunduma, karibu na soko kuu la mazao. Shule na mazingira bora, pia ina usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wote. Chakula hupatikana shuleni kuanzia chai asubuhi na chakula cha mchana. Kwa maelezo zaidi unaweza sasa kufika moja kwa moja shuleni Twiza au tupigie simu namba 0758 121 302 au 0757 664 298 na 0742 751 629. Email twiza.schools@gmail.com.
Soma, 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 kumjua Mungu. Soma, soma, kisha peleka Injili. Nenda watu waangamia kwa kukosa maarifa.